Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu mwanamichezo, nikujulisha taarifa mbalimbali na kubwa ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku ya leo. Lakini kwanza nikushukuru sana wewe mwana Zoomer Online TV ambaye umesubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambao hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha pia unafanya hivyo ili kuweza kujiunganisha na familia hii kubwa na kuweza kuwa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote za michezo ambazo tunaziweka. Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia Facebook, Instagram pamoja na X ama Twitter kwa kuandika Zoomer Media. Hapo unadondosha maoni yako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma kupitia hapa Zoomer Online TV. Na kwa kuwa niliahidi, basi leo wacha nitapita na maoni pale mwisho kabisa nitasoma komenti ya kwako ambayo umeweza kuiweka. Hakikisha kama uliweka comment basi unaendelea kufuatilia story mpaka mwisho ili uweze kusikia comment yako nikisoma moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Sasa habari kubwa ambayo niko nayo kwa siku ya leo ni kuhusiana na michuano ya kimataifa ambayo tayari imeanza kutimua vumbi, huku timu za Tanzania yani Yanga pamoja na Simba wakiwa tayari wamekwisha kuanza rasmi kabisa kuwania nafasi mbalimbali hizo ama kuwania ile nafasi ya kuweza kwenda kushiriki katika hatua ya makundi, ambapo siku ya jana klabu ya Young Africans iliweza kushuka dimbani dhidi ya CBE pale Ethiopia na kuweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya CBE na kuwafanya Yanga kuweza kutanguliza mguu mmoja kabla ya kuweza kukutana nao katika mechi ya marudiano ambayo itapigwa hapa nyumbani Tanzania. Sasa hiyo sio issue kubwa kwa sababu tayari imekwisha kupita na Yanga tayari wamekwisha kujihakikishia kwa kusogeza mguu mmoja kuelekea katika hatua ya makundi. Issue kubwa ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambapo leo ni rasmi kabisa majira ya saa 2 kamili usiku itakuwa inashuka dimbani kuweza kumenyana na Al Ahly Tripol, ambapo tayari klabu hiyo ama wachezaji wa timu hiyo walikwisha kufika pale Libya kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi kwa ajili ya mechi hiyo kubwa ama mechi hiyo ambayo wengi wanaitizama kwa mitazamo tofauti tofauti, wengine wakitizama kama mechi ngumu ambayo itawafanya wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kupambana sana, lakini wengine wakitizama kama mechi ambayo itakuwa ni rahisi kwa upande wa timu ya Wekundu wa Msimbazi, hasa ikizingatiwa wamekuwa na matokeo mazuri tokea walipokwisha kuanza ligi kuu Tanzania bara ama ligi kuu hapa nyumbani wakiwa na magoli 7 huku wakiwa wamekwisha kucheza mechi mbili. Sasa kikubwa ambacho kimetokea ni kuhusiana na ishu nzima ya kocha ama mwalimu huyu wa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi mara baada ya kuweza kutua na klabu yake ama kutua na timu yake pale Libya kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi ya maandalizi pamoja na maandalizi mengine kwa ajili ya kuweza kuwavaa wapinzani wao katika michuano hiyo ya kimataifa. Ni kwamba kocha ama mwalimu amesema mechi hii ambayo inakwenda kuchezwa leo saa 2 kabla ya kuja kurudiana Tanzania ndio mechi yake ya kwanza ambayo itamfanya kuweza kupanga ama kuweka kile kikosi chake kikubwa ama kikosi chake cha kwanza ama wengine wanasema ni first 11 ya mwalimu, kwa sababu anaeleza kwamba mechi zote ambazo walikwisha kuzicheza klabu ya Wekundu wa Msimbazi zikiwemo mechi za kirafiki lakini zikiwemo pia mechi zile za ligi kuu, yeye alikuwa anazihesabu kama pre-season kwa sababu wapo wachezaji ambao waliingia katikati ambao hawakupata nafasi ya kuweza kushiriki na klabu hiyo katika maandalizi ama katika pre-season ile ambayo timu hii ilikwenda pale Misri. Jambo hili limewashangaza baadhi ya watu, lakini ndio falsafa na mfumo wa mwalimu ambao amekuja nao wa kueleza kwamba kwa sasa ndo anatengeneza kikosi chake cha kwanza na hii ndo mechi yake kubwa ya kwanza ambayo atakitumia kile kikosi chake cha wachezaji 11 wanaoingia katika first 11 ya kwanza. Imekuwa ni changamoto kwa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi, baadhi ya wadau pamoja na wapenzi wa klabu hii wakishinikiza na kueleza kwamba mwalimu anapaswa kutengeneza kikosi chake cha kwanza, na ni rasmi kabisa amesema wakati umewadia sasa wa yeye kuweza kukiweka wazi kikosi chake cha kwanza ambacho atakuwa anakitumia katika michuano mbalimbali, na rasmi kabisa leo ataanza kukichezesha kwenye mechi ya leo ya kimataifa ama mechi yake ya kwanza ya kimataifa ya kuweza kuwania kuingia katika hatua ile ya makundi. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, Simba inaingia katika hatua hiyo, lakini Simba inakwenda kucheza shirikisho tofauti na mwaka jana waliweza kucheza klabu bingwa, ambapo kwa sasa klabu ambayo iliweza kuingia katika michuano hiyo ya klabu bingwa ni Young Africans pamoja na Azam FC ambao walishika nafasi ya pili msimu ulioisha katika ligi kuu Tanzania bara, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi ikiingia kushiriki shirikisho ikiwa na Coastal Union ambao wao walishika nafasi ya tatu pamoja na nafasi ya nne.
Na tayari Coastal Union wakisha kutolewa mapema kabisa, huku Azam FC pia wakiwa walishang'olewa mapema katika michuano hiyo. Nini cha kutizama? Wacha tuone leo mwalimu ni kikosi gani ambacho anaanza nacho na ni kikosi kipi ambacho anakwenda kukitumia ili kukifanya kuwa first 11 yake ambayo atakuwa anaitumia katika michuano mbalimbali. Hilo nimekudokezea tu mtazamaji wa Zoomer Online TV kwa sababu mwalimu mwenyewe amesema michezo yote, michuano yote na yale yote ambayo yalikwisha kutokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ameyaweka pembeni, na sasa amemaliza pre-season yake rasmi kabisa na anaanza sasa kupanga kikosi chake cha kwanza, na amewaambia wanasimba watarajie kuona mambo mazuri na makubwa zaidi kutoka kwa mwalimu huyu Davis. Asante sana kwa kuifuatilia Zoomer Online TV. Basi wacha kwa uchache wake niweze kusoma maoni ya wadau mbalimbali, ingawa maoni ni mengi sana. Endelea kuweka maoni yako, usisite, na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma kupitia hapa Zoomer Online TV. Na sasa wacha nitembelee hapa kwenye YouTube tuone wadau ambao wameweza kuweka komenti zao. Nilikusanya komenti ni nyingi kweli kweli, muda ulikuwa hauruhusu, lakini wacha leo nipite na baadhi ya komenti ambazo wadau wetu wameweza kututumia moja kwa moja. Ziko nyingi kweli kweli. Naomba nianze na nani huyu? Haya, komenti ni nyingi haswa. Haya, huyu anaitwa Tarakia Media anasema kazi kazi, asante sana. Amemalizia na emoji za moto moto. Haya, asante. Huyu anaitwa, hajasema jina lake, lakini anasema kweli wewe ni Haya, amemlenga Ali Kamwe baada ya kuzungumza issue ya Kagoma. Asante sana. User JSJC4MM, bila shaka utakuwa umejua ni wewe. Haya, Hasani Abdallah anasema kama mlikuwa hamumtaki mlimpa pesa za nini? Hizo ni zile sizitaki mbichi hizi. Naye pia amezungumzia swala la Kagoma. Haya, asante sana Hasani, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Haya, huyu anaitwa Hawa Mkomwele. Hawa Mkomwele anasema huna maneno wala uwezo wa kufanya Kagoma abaki benchi, wewe mtoto wa utopolo. Amemwambia hivyo Ali Kamwe. Asante sana Hawa Mkomwele kwa kuweka komenti yako. Haya, huyu hajasema jina lakini anasema Mangungu anaongea ukweli mtupu, sio hako kanaongea kama bado kako tumboni. Haya. Asante sana, endelea kuweka komenti yako. Haya, huyu anaitwa Lone Sam Kabora. Haya, anasema hata tukiachia hizo pointi 6 mnazozililia tuwape utopolo ya Kamwe, tuanze upya, bado hawachukui ubingwa, tunaweza kuwapa Kagoma na pointi 6 na goli 7, alafu tuanze upya sasa, tuone kama ubingwa mtapata msimu wa 4. Haya, asante sana, endelea kuweka komenti yako. Asante sana, endelea kufuatilia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Mgeni Said anasema utumwa huo haupo na kucheza atacheza tu na roho zenu za kichawi. Haya, amemalizia hivyo Mgeni Said, asante sana. Akasema tena wanaosema kuhusu kupokwa eni mambulula hawana walijualo. Asante sana. Huyu anaitwa Happy Eli. Da, Happy umeandika message ngumu. Haya, asante. Wacha tu nikwambie nimeiona. Hii message ni ngumu sana kuisoma kwa watazamaji wa Zoomer Online TV, sio maadili kidogo. Haya, asante sana Happy. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Huyu anasema Charles Kuyeko anasema sasa walipokwenda kumsainisha mkataba wa awali walikuwa hawayajui hayo kwamba hapati namba, walikuwa wamelewa. Haya, amesema hivyo. Akaendelea kusema haya, message ndefu kidogo hii. Haya. Haya, akasema kaneno fulani hapo, afu akasema ni ndoto za Alinacha kwa wanaosema kuwa Simba inaweza kupokwa pointi, ni wenda wazimu tu wanaoweza kuamini hivyo. Ameweza kumalizia hivyo Charles Kuyeko. Asante sana Charles Kuyeko, nimesoma ujumbe wako. Basi nimalizie na jumbe mbili mbili, alafu nyingine nitaendelea kuzisoma kwenye stori zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka kutokana na swala la muda. Haya, huyu anasema anaitwa Ezren Jacobo, anasema kama hazi mnamtafuta nini? Kama hana hazi mnamtafuta nini? Bila shaka alitaka kusema hivyo. Yanga tunawajua ninyi, ni viura tu mnapiga kelele na Yanga. Kama mimi ningekuwa Karia mungenitambua na mungekoma kusema sema ovyo. Mkishindwa mechi mbili tu pointi 6, goli 7 inawauma ninyi, ni wachawi tumewajua. Haya. Mambo ya soka, mambo ya football haya. Huyu anaitwa Anoidi Dove anasema ina maana akuombe msamaha. Amemuuliza Ali Kamwe kuhusu swala la Kagoma. Haya, message ya mwisho ya upendeleo kabisa ni kwako Bachu Bachu, unasema Ali Kamwe. Haya, kuna kaneno umekaeka hapo alafu ukasema hufai kuwa msemaji. Haya, asante sana.
Bachu Bachu, nimesoma comment yako kama vile ambavyo umeituma. Basi ni kuahidi tu wewe mwana Zuma Online TV ambaye umeweka comment yako na sijaisoma hapa hewani, basi bado nitasoma komenti zenu nyote. Kutokana na muda kwa sasa, wacha niishie hapo. Nitaendelea kuzipunguza comment kwa kadiri ambavyo zinaendelea kuja, lakini weka maoni yako, bado nina nafasi kubwa sana ya kuyasoma. Asante kwako ule subscribe, asante sana kwako ambao umeweza kubonyeza alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Ambayo hujafanya hivyo, nafasi kubwa sana ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unafanya hivyo pia ili kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Fuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X ama Twitter kwa kuandika Zuma Media, unatupata pale na taarifa zetu unazipata pale na unadondosha maoni yako, na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma kupitia hapa Zuma Online TV. Nikukumbushe saa 2 kamili usiku wa leo ni Simba dhidi ya Al Ahly Tripol. Usikose kufuatilia mtanange huo moja kwa moja, na sisi Zuma Online TV tutaendelea kukupa taarifa mbalimbali kuhusiana na mchezo huo unaopigwa siku ya leo, ikiwa ni michuano ile ya kimataifa katika hatua ile ya shirikisho, ili kuhakikisha kwamba wanajiwekea nafasi timu hizi mbili, kati ya moja inajiwekea nafasi ya kuweza kushiriki ama kuendelea katika hatua ya makundi. Langu jina ni Steven Mulaki, asante kwa kuwa nami, baki salama na nikukumbushe hii ni Zuma Online TV.